Subscribe, like na comment.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله والحمد حقه كما يستحقه حمدا كثيرا. وأعوذ بالله تعالى من شر نفسي إن النفس لأمارة بالسوء إلا ما رحم ربي. ثم الصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين Muhammad وعلى آله الطيبين الطاهرين وأصحابه الغر الميامين وبعد. Ndugu zangu, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Kwanza tunamshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, vile vile na kumtakia rehma na amani Bwana wetu mtukufu Bwana Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Katika mazungumzo yetu ya leo, ambapo tumo katika mwezi mtukufu wa Rajab, ikiwa tarehe ya leo ni tarehe 1 ya mwezi wa Rajab ambao ni miongoni mwa miezi mitukufu ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Tuna mengi ya kufaidika sisi kama Waislamu kutokana na mwezi mtukufu wa Rajab. Na mwezi wa Rajab ni katika miezi mitukufu. Hii ina maana kwamba kipindi cha mwezi wa Rajab, zama zinazoitwa kwamba ni mwezi wa Rajab, kwa sababu mwezi ni zama, mwezi ni mkusanyiko wa masiku na siku ni mkusanyiko wa saa kadhaa. Kwa hivyo tunazungumzia muda ambao Mungu kaupa heshima na taadhima. Na mara nyingi pamekuwa pakisemwa kwamba kuna maeneo ambayo katika uso wa dunia huu Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ameyapa heshima maalumu. Yote ni ardhi, ni sehemu katika uso wa dunia, lakini eneo fulani likapewa heshima kuliko eneo jingine kwa sababu Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anazozifahamu. Japo sisi tunaweza kuelezea baadhi ya sababu. Kwa hivyo katika msikiti mtukufu wa Makka, Baitullahi al-Haram, ni sehemu tukufu, imepewa heshima na Mwenyezi Mungu. Na katika eneo lolote lile ambalo mja wa Mwenyezi Mungu atajenga nyumba ya ibada, msikiti, pakawa ni mahala maalumu pa kuabudiwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala katika eneo hilo, basi eneo hilo litakuwa na heshima maalumu, litakuwa na fadhila, litakuwa na utukufu kuliko eneo jingine la uso wa dunia. Kwa hivyo kama ambavyo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kayapa baadhi ya maeneo heshima maalumu, kama msikiti mtukufu wa Makka, msikiti wa Mtume wa Madina, Baitul Maqdis, Maqamu Ibrahim, sehemu ya Safa na Marwa, maeneo haya kama Mina, Arafat, yana heshima yake, yana fadhila zake. Vile vile kuna zama, nyakati ambazo zimepewa heshima na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Na zama hizo ni kama vile mwezi wa Ramadhani, ni muda, ni zama, ni nyakati zinazompitia binadamu ambazo zimepewa heshima maalum. Ibada zinazofanyika usiku katika kipindi fulani kilichotajwa katika Qur'ani ni sehemu iliyopewa heshima maalumu. Zile nyakati za swala Panapoadhiniwa kwamba sasa ni kipindi cha sala ya magharibi, kipindi cha sala ya asubuhi, kipindi cha sala fulani, ni kipindi chenye heshima yake. Na kwa kadri utakaposwali kwa wakati utakuwa umepata fadhila zaidi, kwa sababu umekipata kipindi chenye fadhila. Kwa hivyo zama zenyewe zimepewa heshima, zama fulani pasina nyingine. Kwa hivyo kuna Lailatul Jumua, ambapo mtu siku wa Aljuma Alhamis kuamkia Aljuma ni kipindi chenye heshima yake. Siku ya Salatul Juma, hasa katika kipindi cha sala ya Aljuma, idha nudiya lis-salati min yaumil jumua, wakati ule una heshima na fadhila zake. Ikiwa ni ile Lailatul Raghaib katika mwezi wa Rajab, usiku wa kwanza wa Alhamisi kuamkia Aljuma wa mwezi wa Rajab, ni kipindi vile vile, ni nyakati, ni muda uliopewa heshima na fadhila mbele ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kwa hivyo kwa mukhtasar, dunia ndio hii hii tuliokuwa nayo, lakini kuna vipande vya ardhi, kuna maeneo katika dunia hii yamepewa heshima maalumu na Mwenyezi Mungu. Muda na umri wa binadamu ni huu huu, nyakati ni hizi hizi, lakini kuna vipindi ambavyo vimepewa heshima na vina fadhila zaidi. Na miongoni mwa vipindi hivyo ni kipindi hiki kinachompitia binadamu katika kila mwaka cha mwezi huu unaoitwa mwezi wa Rajab. Taban, kwa nini baadhi ya maeneo yapewe heshima maalumu na hikma yake ni nini? Kwa nini nyakati katika maisha ya binadamu, vipindi fulani, muda fulani katika mzunguko wa mwaka mzima au mzunguko wa siku, vipindi fulani vya muda vipewe heshima na fadhila zaidi? Tutadokeza baadaye kidogo kwamba miongoni mwa hikma zake ni nini. Lakini huu mwezi wa Rajab unaitwa kuwa ni Shahrullah, na ndivyo ilivyopokelewa katika hadithi. Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam katika riwaya mbalimbali zimeuita mwezi huu wa Rajab kwamba ni mwezi wa Mungu, Shahrullah, mwezi wa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Lakini kwa wakati huo huo mwezi wa Shaabani, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, na kwa maelezo ya Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam, Mtume akauita kwamba ni mwezi wake, yani mwezi utakaofuata baada ya Rajab unaitwa Shaabani. Huo mwezi wa Shaabani umeitwa kwamba ni mwezi wa Bwana Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Kisha baada ya mwezi wa Shaabani pataingia mwezi wa Ramadhani. Mwezi wa Ramadhani umeitwa kwamba ni mwezi wa umma wa Bwana Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Sasa hii miezi mitatu yote hii ni katika miezi yenye heshima kubwa baina ya Waislamu. Tutizame mwezi huu, mwezi wa Rajab. Kwa nini umeitwa kuwa ni mwezi wa Mungu? Tabaan, miezi yote ni ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, na vyote vilivyomo duniani ni vya kwake. Sisi wenyewe ni wa Mungu, na kila kilichomo nchake, sawa sawa ni mahala au ni kitu au ni wakati, vyote ni vya Mwenyezi Mungu. Sasa kwa nini iwe kwamba mwezi huu peke yake tu ndio utaitwa kuwa ni mwezi wa Mungu? Miezi mingine ni ya nani? Tabaan, ni rahisi sana kulifahamu hilo, kwa sababu vitu vyote vina kitu kinachoitwa nisbatun ammatun ila Allah. Vyote kiujumla, generally, vitu vyote vinanasibishwa na Mungu, ni vitu vinavyomilikiwa na Mungu, vinafaa kuitwa mvya Mungu. Vyote kaviumba yeye, khaliqu kulli shay'in fa'buduhu, muumba aliyeumba kila kitu, basi muabuduni. Ndivyo Qur'ani inavyosema. Kwa hivyo Mungu ndiye mwenye kila kitu, lahu mulku samawati wal ard, yeye ni vya kwake au ni wa kwake ufalme, umiliki wa mbingu zote na ardhi. Maanake ni kwamba vilivyomo vyote katika dunia hii na katika sayari nyingine zote na mbingu zote, vyote ni vya kwake. Sasa kuitwa kuwa ni mwezi wa Mungu kuna maana gani? Hii ni nisbatun khasa, ni ule umaalumu, Mungu kujifaharisha na baadhi ya nyakati na baadhi ya maeneo zaidi kuliko maeneo au nyakati nyingine. Na mfano wake ni kama vile kusema sisi sote ni ibadullah, ni waja wa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Mimi ni Abdullah, wewe unanisikiliza ni Abdullah, na yule ambaye hayuko na sisi vile vile ni Abdullah, ni mja wa Mungu. Lakini tunaposema kuhusu Mtume sallallahu alaihi wa ali, wa ashhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu, na tunashuhudia kwamba Muhammad sallallahu alaihi wa ali ni mja wake na ni mjumbe wake, mtume wake. Ule utume au ule utumwa au kuwa ni mja wa Mungu Muhammad si sawa sana mimi kuwa ni mja wa Mwenyezi Mungu. Mimi ni Abdullah na yeye ni Abdullah, lakini makusudio ya Abdullahi tunapomzungumza mtume tunazungumza umaalumu. Kuna cheo cha kuwa mja wa Mungu tunakiomba sote sisi. Sisi wote ni waja wa Mwenyezi Mungu kwa maana pana, lakini si waja wa Mwenyezi Mungu kwa maana maalumu. Maana maalumu ni ipi? Kwa maana ya kwamba hatujamtii Mungu kwa kiasi cha kufaa kuitwa kwamba hawa sasa ni wa ibadur rahmani alladhina yamshuna ala al-ardi haunan wa idha khatabahum aljahiluna qalu salaman. Wana sifa maalumu katika miendo yao, katika miamala yao na binadamu wengine. Na ndio Mwenyezi Mungu akisema, na waja wa Mwenyezi Mungu ni wale ambao wanatembea kwa unyenyekevu katika ardhi, na hata wapumbavu wakiwazungumzia maneno ya kipumbavu wao hutangaza amani. Hawa ndio waja wa Mwenyezi Mungu. Ina maana kwamba wengine si waja wa Mwenyezi Mungu? Hii ina maana kwamba kuna kuwa mtumwa, mja wa Mwenyezi Mungu kwa maana pana, kuna maana vile vile maalumu. Mungu anaposema wa ibadur rahmani alladhina yamshuna ala al-ardi haunan wa idha khatabahumul jahiluna qalu salaman, anakusudia wenye sifa hizi wanafaa kuitwa kuwa ni waja wa Mwenyezi Mungu. Wasiokuwa na sifa hizi hawafai kuitwa kwamba ni waja wa Mwenyezi Mungu, japo katika maana pana wao ni waja wa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kwa hivyo neno Abdullahi ni neno linalothibiti kwa kila mja wa Mwenyezi Mungu, binadamu anayemtambua Mungu na asiyemtambua, atake asitake, yeye ni mtumwa wa Mwenyezi Mungu, ni mja wa Mwenyezi Mungu. Lakini kuna mja wa Mwenyezi Mungu Abdullahi, kama mitume walivyoitwa katika Qur'ani, kwamba ni waja wa Mwenyezi Mungu kwa maana ya kwamba wamemtii Mwenyezi Mungu kiasi cha kufaa kuitwa kwamba ni waja wa Mwenyezi Mungu. Kwa maana ya kwamba ukiwa umekusanya sifa fulani unafaa kuwa mtumwa wa Mungu, mja wa Mungu kwa maana maalumu, sio kwa maana ile pana. Vivyo hivyo tunapozungumza kuhusu nyumba, hata kama tutazijenga sisi, lakini sisi wenyewe tumeumbwa na Mwenyezi Mungu, zinafaa kunasibishwa na Mungu, kwa sababu hata hiyo Al-Kaaba yenyewe kaijenga mja wa Mwenyezi Mungu na imenasibishwa na Mungu. Idh yarfa Ibrahimu alqawaida min albayt wa Ismail, Ibrahim, Ismail wamenyanyua kuta za Al-Kaaba, lakini Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ameita kwamba ni Baitullah. Sasa kwa nini iwe ni Baitullahi na nyumba nyingine zisiwe ni Baitullah, au ziwe ni nyumba za Mwenyezi Mungu, lakini kwa nini hii khususia? Ni kwa sababu ni nyumba za Mwenyezi Mungu kwa maana maalumu. Hili ndilo ambalo tunaliona vile vile katika suala la mwezi wa Rajab, kwamba mwezi wa Rajab ni mwezi wa Mwenyezi Mungu kwa maana maalumu.
Kama ambavyo nyumba ya Al-Kaaba ni nyumba ya Mwenyezi Mungu kwa maana maalumu. Wa idh yarfa'u Ibrahimu alqawaida min albayti wa Ismailu. Hii aya inaonyesha kwamba Ibrahim na Ismail wamenyanyua kuta za nyumba ile, lakini ni nyumba ya Mungu. Ya kwako ni ya Mungu, si ya Mungu. Inafaa kuitwa ni ya Mungu, lakini ikiwa ni baa, ikiwa ni danguro, haiwezi kuwa na heshima sawasawa na ile nyumba ya Mungu ambayo anaabudiwa ndani yake, japo zote zafaa kuitwa kuwa ni nyumba za Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, kwa sababu zimejengwa na waja walioumbwa na Mwenyezi Mungu kwa akili na maarifa waliopewa na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Sasa katika hali kama hii, suala dogo tu la msingi ni kwa nini pawepo na heshima maalumu kwa nyakati maalumu, vipindi maalumu katika muda wa binadamu, sawa sawa katika siku yake au katika wiki yake yaumul jumaa, au katika mwaka wake shahru Ramadhan, shahru Rajab, shahru Shaaban, au vipindi vya hija vile. Kwa nini pawepo na utukufu maalumu katika vipindi maalumu au maeneo maalumu katika uso wa ardhi huu? Taban ni kwa sababu vile vipindi vinabeba mambo ambayo yanaleta chachu katika kumtengeneza binadamu. Binadamu alipoletwa na Mwenyezi Mungu hapa duniani, Mwenyezi Mungu alimwekea kanuni za kimaumbile za kuweza kuishi. Lakini kanuni hizo yeye ana khiari baina ya kuzitekeleza au kutozitekeleza. Anapozitekeleza atakuwa na ufanisi na faraja katika maisha yake. Anapoepuka kuzitekeleza kanuni na taratibu za maisha za Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, basi huyafanya yale maisha yake yawe ni ya dhiki na yawe ni ya tabu. Kwa lugha nyingine, hujidhuru mwenyewe. Sasa katika kambi za kumtengeneza binadamu, na kusudia maeneo sasa, kama vile katika maeneo ya hija, masafa baina ya Safa na Marwa, katika nyumba ya Mwenyezi Mungu ambayo ni msikiti, au katika Baitullahi al-Haram kule Makka, katika msikiti wa Mtume kule Madina, na sehemu nyingine kama vile Mina, kama vile Arafat. Haya maeneo haya tunaweza kuyaita ni kambi maalumu zilizoteuliwa na Mungu kwa ajili ya kumtengeneza binadamu. Ama zama ambazo zimepewa heshima kama vile mwezi wa Ramadhani, mwezi wa Rajab, mwezi wa Shaaban, siku ya Aljuma, vipindi vya swala. Hivi vipindi ndio muda maalumu uliowekwa wa mtu kuingia katika mazoezi maalumu ambayo yatamtengeneza binadamu awe ni binadamu. Sasa kuheshimu zile kambi zilizoteuliwa katika uso wa dunia ili kumtengeneza binadamu awe ni binadamu, awe na utu, awe ni sababu ya kuishi maisha ya faraja mazuri. Mungu kateua maeneo haya, kayatukuza, kuyatukuza na kuyapa heshima na kutamka kwamba atakayekuwepo katika maeneo hayo atakuwa amepata hili na hili na hili, atapata malipo haya na haya na haya. Ni kuencourage watu kuyaendea hayo makambi, kuenda katika kambi hizo, kwa sababu Mungu anafahamu kwamba atakayeingia katika kambi hizo akapata train katika kambi hizo, akitoka atatoka kama agent wa kuleta changes katika jamii yake na hatimaye kuchangia kuleta faraja katika maisha ya binadamu. Vile vipindi havikuheshimiwa tu kwa sababu Mungu kaupenda sana mwezi wa Rajab, bali ni kwa sababu ni kipindi cha crash course itakayomtoa binadamu awe ni binadamu, asiwe ni mnyama, awe na utu na ubinadamu, na usiishie kwake tu, utoke nje ya mipaka ya nafsi yake uende katika jamii na kuiathiri jamii. Sasa kuheshimu mwezi wa Rajab, kuupa jina la Mungu, kutaja fadhila zilizomo katika mwezi huu, ikiwemo kufunga katika mwezi wa Rajab, ikiwemo thawabu atakazozipata mtu katika mwezi wa Rajab akifanya ibada, ikiwemo hadithi zinazozungumza kwamba siku ya Kiyama pataitwa wale watu wa Rajab, wa mwezi wa Rajab, mara wataisimama watu wakishika mabega ya wengine, wakivuka wakienda mbele. Nani hao? Watu wa Rajab. Kisha pakiulizwa kwamba ni watu gani hawa, patasemwa kuwa hawa ni wale ambapo wengine walipokula katika mwezi wa Rajab wao walijizuia na kula, wengine walipofanya venye kufunguza wao walijizuia, walifunga, wengine walipokuwa wamelala usiku wao waliamka wakifanya ibada. Kwa hivyo watapewa heshima maalumu na thawabu maalumu. Sasa lengo si kuziendea mbio hizo thawabu na hizo heshima, lakini hadithi za namna hiyo lengo lake ni kuencourage, kuwatia moyo na morali watu wauendee mwezi huu wafanye ibada kwa sababu ya zile faida zitakazopatikana kwa binadamu. Sasa hayo hawezi kuelewa mtu mpaka afahamu kwamba nini maana ya binadamu kufanya mema na kufanya maovu. Kwa sababu tunaamini sisi Mwenyezi Mungu anapotutia hamasa na ari ya kutenda mema, si kwa sababu tu tutapata thawabu, bali ni kwa sababu kule kufanya mema kutatengeneza maisha yetu, kutatengeneza maisha yako wewe binafsi. Kisha hautoishia kuwa wewe tu unaishi maisha mazuri, bali kutatengeneza maisha ya wale wanaokuzunguka. Maanake athari ya wema wako itavuka mipaka ya nafsi yako kwenda katika jamii unayoishi. Kwa hivyo mtu mwema hatosheki tu kupata ladha na faida za ule wema wake katika maisha yake, bali ule wema wake huvuka mipaka ya nafsi yake na kuathiri jirani yake, ndugu zake, wenzake katika eneo la kazi. Kwa hivyo wenzake wanapoona raha kukaa na mtu yule kwa sababu ni mwema, wanapata athari ya ule wema wake, wanapata faida ya ule wema wake. Kwa hivyo anabadilika kuwa yeye ni wakala, ni agent wa kuleta wema katika jamii. Kinyume na hivyo, mtu anapokuwa muovu na anafanya madhambi, yale madhambi na maovu hayaishii tu katika kumdhuru yeye mwenyewe, bali hudhuru wale wanaomzunguka. Kwa hivyo ikiwa wewe ni muovu, maovu yako yale madhara yake yatakwenda vile vile kwa ndugu unaoishi nao, jirani hawatosalimika, wenzako ofisini mnapofanya kazi pamoja hawatosalimika, wafanyakazi wenzako kiwandani hawatopata raha na wewe. Hatimaye hautokuwa chachu ya kuleta saada, happiness katika maisha ya binadamu. Kwa hivyo dharura ya mtu kuwa mwema ni yeye kuishi maisha mazuri, lakini na kuathiri wale ambao wanamzunguka. Kwa hivyo athari zinaweza zikawa ni chanya au hasi kulingana na wema au uovu wa mtu. Na hivi ndivyo riwaya zinavyotufunza kwamba sio tu wewe utaathiri wenzako, athari nzuri au mbaya, lakini utaathiri vile vile mfumo mzima wa maisha ya binadamu. Kwa maana ya kwamba hadithi zinasema hivi. Katika riwaya ni hadithi iliyopokelewa kama dua kwa bwana mmoja anaitwa Kumail. Huyu alipokea kutoka kwa Sayyiduna Ali karramallahu wajha kwamba aombe dua namna hii, hasa usiku wa Alhamisi kuamkia Aljuma: Allahumma ighfir li adh-dhunuba allati tahtiku al-'isam, Allahumma ighfir li adh-dhunuba allati tunzilu an-niqam, Allahumma ighfir li adh-dhunuba allati tughayyiru an-ni'am, Allahumma ighfir li adh-dhunuba allati tahbisu ad-du'a, mpaka Allahumma ighfir li adh-dhunuba allati tunzilu al-bala, Allahumma, mpaka mwisho. Riwaya hii inaonyesha kwamba madhambi husababisha balaa, husababisha matatizo, hubadilisha neema kuwa ni nakama. Yani zile neema za Mungu kubadilika kuwa ni balaa kwa binadamu. Kwa hivyo inawezekana kabisa kwamba katika balaa zinazotokea kwa binadamu ni kwa sababu ya matendo ya binadamu. Na Qur'ani inathibitisha hilo katika aya nyingi sana. Daraballahu mathalan qaryatan kanat aminatan mutma'innatan ya'tiha rizquha ragadan min kulli makanin. Mwenyezi Mungu amepiga mfano wa mji, nchi, watu wa mahala fulani waliokuwa wakiishi kwa neema na riziki yao inawajilia kutoka katika kila pande. Mvua zinanyesha za kutosha, ardhi ina rutuba ya kutosha na kuzalisha vya kutosha. Min kulli makanin yatiha rizquha ragadan min kulli makanin, riziki yao inawajia maridhawa kutoka katika pande zote. Fakafarat bi an'amillah, lakini hawa hawakuzitambua neema za Mwenyezi Mungu, hawakuishi kwa mujibu wa matakwa ya Mungu katika uso wa dunia, hawakufata maamrisho yake. Mungu akawaonjesha balaa, njaa ikawa nyingi, na njaa maana yake ni ukame, hakuna vyakula, hakuna matunda, hakuna mahitajio ya msingi ya binadamu. Hofu, kwa maana amani ikatoweka katika uso wa ardhi, wakawa wanaishi katika hali ya hofu, vita huku na kule, ujambazi, wizi na mfano wake, kwa sababu tu watu wale wamekanusha neema ya Mwenyezi Mungu. Alyawma akmaltu lakum dinakum wa atmamtu alaykum ni'mati, kwamba hata huo mfumo na utaratibu wa maisha aliowawekeeni Mwenyezi Mungu ni neema yake. Mnapokataa ile neema ya Mungu, msifate zile taratibu, maana yake ni kwamba mnataka balaa iwashukie. Hatimaye madhambi ya binadamu kwenda kinyume na kanuni alizoziweka Mwenyezi Mungu katika maisha ya binadamu vinasababisha aishi katika dhiki. Waman a'rada an dhikri fa inna lahu ma'ishatan dhanka, kwamba yoyote atakayezipa mgongo sheria na taratibu za Mungu za maisha hapa duniani akazipa mgongo, sio kwamba Mungu atamwadhibu, la, zenyewe zina malengo ya kufanya maisha yawe mazuri, yawe na ufanisi. Ukiziepuka lazima upate dhiki. Ikiwa zinaa ndio kanuni ya maisha, ulevi ndio utaratibu wa maisha, uongo ndio sunna ya maisha, yale yote aliyoyakataza Mwenyezi Mungu ndio ya kawaida katika maisha, lazima maisha yawe ya dhiki, kwa sababu yote haya yanakemewa na Mungu. Kwa hivyo Mungu anasema kwa hakika atakuwa na maisha ya dhiki. Kwa hivyo tunachotaka kusema ni kwamba kila taa ya Mungu, kila kufata taratibu za Mungu kunaleta ufanisi na faraja katika maisha ya binadamu katika levo mbili. Levo ya kwanza, levo ya mtu binafsi, yeye mwenyewe, hata kama hatokuwa na mali, hata kama hatokuwa tajiri, ataishi maisha ya faraja, utulivu wa nafsi, burudani fulani. Lakini levo ya pili ni kwamba yeye mwenyewe atakuwa ni kama vile dawa iliyoingia katika mwili wa kijamii, atakuwa ni agent wa kuleta changes katika jamii. Na ndio swala utaona Mungu anaizungumzia, inna salata tanha anil fahshai wal munkar, kwamba sala ni kitendo cha mtu binafsi cha kujenga mawasiliano na mazungumzo na muumba wake, lakini yakiwa mawasiliano makini mazuri yataleta athari katika jamii, hatakuwa muovu kwa binadamu wenzake. Kwa hivyo ile sala itamwamrisha azuie maovu katika jamii, Awe asiwe kirusi cha kutia maradhi katika mwili wa jamii, bali awe ni tembe ya dawa ya kuleta tiba na afwa katika mwili wa kijamii. Sasa tukielewa hivyo, tuelewe kwamba kwa nini pawepo na nyakati maalumu zilizopewa heshima kama vile mwezi wa Rajab, kwa sababu lengo ni kuencourage watu kuingia kiibada. Watakapoingia kiibada, basi watakuwa ni mawakala wa kuleta mabadiliko katika nafsi zao, lakini katika jamii vile vile zinazowazunguka. Sasa mwezi wa Rajab tuutumie vizuri, kwa maana ya kwamba ikiwa ni mwezi wa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na kaupa heshima hiyo, basi ina maana kwamba atakayeukumbatia vilivyo mwezi huu atakuwa karibu na Mwenyezi Mungu zaidi. Mwezi wa Rajab ni sunna kufunga. Ikiwa utaweza kufunga mwezi mzima, ahlan wa sahla, jambo zuri sana. Umeshindwa, funga nusu yake. Umeshindwa, funga japo katika zile siku zilizotajwa Jumatatu na Alhamisi. Umeshindwa, hakikisha hata siku tatu katika mwezi huu hazikupiti bila wewe kufunga huu mwezi wa Rajab. Lakini mwezi wa Rajab umetajwa kwamba vile vile ni mwezi wa toba na ni mwezi wa rahma, na umeitwa katika riwaya ni shahru Rajab al-Asab, na pakaelezwa kwamba kwa nini ukaitwa al-Asab ni kwa sababu Mwenyezi Mungu katika mwezi wa Rajab humimina rehma zake, humimina rehma zake kwa waja wake. Tabaan, kweli rehma ya Mwenyezi Mungu, wa rahmati wasi'at kulla shay'i, rehma zangu zimeenea kila kitu, mpaka mdudu anapata rehma za Mwenyezi Mungu, anayemkubali na kumtambua Mungu anapata rehma zake, anayemkanusha vile vile anapewa rehma zake. Lakini kadri utakavyomsogelea Mungu zaidi, unastahiki zaidi zile rehma za Mwenyezi Mungu. Kwa hivyo mwezi wa Rajab ni mwezi ambao Mwenyezi Mungu kakunjua rehma zake zaidi, hasa kwa waja wake ambao watamsogelea zaidi. Kwa hivyo tunahimizana kwamba tutumie fursa hii kuhakikisha kwamba tunautumia vizuri mwezi huu. Ulimwengu wa leo na huko tunapokwenda si kuzuri. Si kuzuri kwa maana ya kwamba dini inatoweka kwa binadamu. Dini imo katika vinywa vya binadamu, lakini dini halisi katika maisha ya binadamu imetoweka. Na misikiti inaweza ikawa mingi na kila siku inajengwa. Nyumba za ibada mbalimbali zinaweza zikawa nyingi na kila siku zinajengwa, lakini haina maana kwamba zinaashiria kwamba dini inakuwa inakuwa na inakuwa zaidi. Tumo katika ulimwengu, kwa mukhtasar, ulimwengu unaotukuza sana mada, material katika maisha ya binadamu, kiasi kwamba dini ambayo haina mrengo wa kimada pia haitakiwi. Na hili limewafanya hata wahubiri wa dini wengine sasa waone kwamba namna ya kukapcha watu ni kuhakikisha kwamba hiyo dini itawaonesha kwamba watapata, yani watapata material wanayoyataka katika maisha. Hatusemi kwamba Uislamu unakanusha masala ya kumiliki hii dunia, kumiliki mali, lakini tunazungumza kwamba tunapodhani kwamba happiness ya binadamu imo katika kupata mali, maisha mazuri yako katika kukusanya mali, tukasahau katika kukusanya vigezo vya kiroho, pale ndipo ambapo tunakosea. Tunatizama dhahiri ya maisha ya dunia tu, hatutizami mambo ya kiroho yanayomjenga binadamu na kumfanya binadamu aishi maisha mazuri. Hili ndio tatizo kubwa tulokuwa nalo. Kwa hivyo tunahitajia kwa kiasi kikubwa sana kuhimiza mazoezi, si mazoezi ya mwili, mazoezi ya kiroho. Mazoezi ya kiroho ndiyo yatakayomfanya binadamu apate ile faraja anayoitafuta katika material, katika mada.
Na ndipo utakapofahamu kwamba mwezi wa Rajab ni miongoni mwa nyakati ambazo binadamu anatakiwa aingie katika mazoezi ya kiroho ili ajijenge kiroho. Upande huo umekufa kwa binadamu, unahitajika kuhuishwa. Kwa hivyo miezi kama hii kila inavyopita katika maisha yetu ikapita kama kitu cha kawaida tu, binadamu atachelewa sana kubadilika. Sote tunafahamu utu umetoweka baina yetu, baina ya waumini wa kawaida na viongozi wa dini mbalimbali duniani. Utu umetoweka, ubinadamu hakuna. Ladha ya nyumba za ibada na nyakati za ibada inazidi kufifia. Kuna haja ya kurudi nyuma, kuanzia mtu mmoja mmoja kurejea kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Wangapi wamepita, wamekusanya walivyokusanya, hata walipofikia mahala wamekusanya vya kutosha, hawakuvitumia, waliondoka wakaviacha. Lakini wale waliokusanya maadili, waliokusanya sifa za kiroho, waliokusanya mapenzi ya binadamu, waliondoka vizuri, kwa sababu waliondoka lakini waliendelea kuwepo baina ya jamii, kwa sababu hiyo ndiyo hazina pekee ambayo inaweza kumsaidia binadamu duniani na akhera. Na Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam akasema, innakum lan tasa'u nnasa biamwalikum, hamwezi mkawaenea watu na kuingia katika nyoyo za watu mkapata upendo wao, mkaweza kuishi vizuri na wao, eti kwa sababu mnagaia fedha kwa watu. Hapana, bali mnaweza kuwaingia binadamu kwa akhlaqi zenu, kwa maadili yenu, kwa utu wenu. Hapa ndipo ambapo heshima ya mwezi wa Rajab inaweza kuonekana kwamba tunaingia sasa katika kozi ya muda mfupi ya mwezi mzima itakayokuchuja wewe binadamu na kukusafisha wewe binadamu ili uelekee katika utu na ubinadamu zaidi na kuacha unyama na ubinafsi. Hakuna namna ya kukomboa dunia bila kuielimisha mambo ya kiroho. Hili ndio tatizo kubwa la walimwengu leo hii. Hakuna namna ya kuepukana na umaskini tuliokuwa nao ila baada ya kutengeneza roho ya utu kwa matajiri ili kuwatizama maskini. Hakuna namna ya kuondosha mikopo ya riba inayoangamiza maskini ila kwa kutengeneza utu na ubinadamu kwa wale mabepari ambao wanawanyonya wanyonge kupitia mikopo. Hakuna namna ya kuondosha vita na wakimbizi duniani bila kumtengeneza binadamu akawa na utu, akawa binadamu badala ya kuwa mnyama anayemwangamiza binadamu mwenzake. Kwa hivyo ukombozi wa binadamu unapatikana katika kumlea na kumtengeneza kiroho. Hii ndiyo safari ambayo tunatakiwa sote tusafiri, safari hii ya kuhakikisha kwamba tunamjenga binadamu hatua kwa hatua kiroho, tunazijenga familia zetu kiutu, ili ifikie mhadi kwamba binadamu sasa anafaa kuitwa kuwa ni binadamu, si mnyama. Baada ya hapo, matatizo mengi ya duniani yanayokaliwa vikao na kutolewa gharama kubwa kubwa yatakuwa yamepungua kama si kuisha, na hatimaye binadamu anaweza kuishi maisha mazuri. Nasalullah alauna watawfiqa lima yuhibbuhu wa yardah, innahu waliyu tawfiq wa bihi nasta'in, walhamdulillahi rabbil alamin.
إذا ما قال لي ربي أما استحييت تعصيني وتخفي الذنب عن خلقي وبالعصيان تأتيني، فكيف أجيب يا ويحي؟
Subscribe, like na comment.